بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuamka salama baada ya mapumziko. Kuna wengi ambao walipumzika wakiwa salama lakini hawajaamka salama. Wengi wanasubiri pakucha wakatafute matibabu. Allah subhanahu wa ta'ala wafanyie wepesi ili waweze kupata matibabu na kurudi katika hali zao za kawaida. Lakini kuna ambao wameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na watu wanajiandaa kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo kuamshwa salama ni neema, na kwa neema hii kwa hakika kila mmoja katika sisi anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuiswali salatu subhi jamaatan. Kwa hakika hii pia ni neema. Miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni hii neema ya kuweza kuiswali salatu subhi tena kwa jamaa. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake kutujalia tukawa ni wenye kuamka kwa ajili ya tukawa ni wenye kubakia katika darsa hii, jambo ambalo tunasema ni gumu, jambo ambalo tunasema ni gumu mtu kukaa na kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na kusikiliza maneno ya dini kwa ujumla. Hii nayo pia ni neema, kukaa kutenga muda kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili kwa hakika ni neema, na Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kusoma kitabu Alfiqhu l-Muyassaru fi Dawi al-Kitabi wa Sunnah, jana tulianza albabu thalithu, mlango wa tatu, ambao tulisema mlango huu wa tatu una masala mbili. Masala ya kwanza ni mustahabu siyami, mustahabatu siyami, na jana tulizisoma na tukajua kwamba ni zipi suna za funga Mtu anapokuwa amefunga awe ni mwenye kuzifanya na kuzitekeleza suna hizo kwa ajili ya kupata thawabu na kuifanya funga yake kuwa na malipo makubwa zaidi. Lakini masala ya pili ambayo ndo tutaisoma hivi sasa ni makruhatu siyami, ni mambo ambayo ni karaha mtu kuyafanya anapokuwa amefunga, mambo ambayo yanachukiza. Mfungaji hatakiwi kuyafanya mambo hayo kwa sababu yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Anatakiwa kujitahidi kujiepusha na mambo hayo. Anasema yukrahu fi haqqi saimi, ni karaha katika haki ya mfungaji, ni karaha kwa mfungaji baadhi umuri allati, baadhi ya mambo ambayo kad tuaddi ila jarhi saumihi, mambo ambayo yawezekana yanaweza yakaijeruhi ile funga yake. Funga inaweza ikajeruhiwa. Wanaqaswa ajrihi, na ikawa ni yenye kupunguza ujira wake. Ujira wa funga ukawa ni mdogo, fadhila za funga zikawa ni chache, kheri za funga zikawa ni chache, kutokana na kufanya mambo ambayo ni katika makuruhatu siyami, katika mambo yanayochukiza mtu anapokuwa amefunga. Wahiya, na mambo hayo, almubalaghatu fil madmadhati wal istinshaqi, ni mtu kufikisha maji mpaka ndani wakati anapokuwa anasukutua na wakati anapokuwa anapandisha maji puani. Ni karaha, ni chukizo akiwa maji hayo atayapeleka mpaka ndani ya koo lake au mpaka ndani ya pua yake. Jambo hilo ni katika machukizo ya funga. Wadhalika khashyata an yadhhaba almau ila jawfihi, na hilo ni kwa ajili ya kuchelea yasije yakafika maji mpaka tumboni. Naweza ukasukutua ukapeleka maji mpaka kwenye koo, alafu baadaye yakaingia mpaka tumboni. Au maji unaweza ukayavuta kwa nguvu kwa pua yakaenda mpaka ndani yakafika mpaka tumboni. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wabaligh, nafikisha maji mpaka kwenye koo, mpaka ndani, fil istinshaqi, wakati wa kupandisha maji puani, illa antakuna swaima, isipokuwa unapokuwa umefunga ndio hutakiwi kufanya hivyo. Lakini unapokuwa haujafunga, wakati unasukutua maji yanatakiwa yaende mpaka kwenye koo, wakati unapandisha maji puani yanatakiwa yaende mpaka ndani kabisa, kwa ajili ya kutoatoa ule uchafu ambao uko katika koo na ule uchafu ambao uko katika pua. Kwa hiyo fanya hivyo, isipokuwa utakapokuwa umefunga. Ukiwa umefunga hautakiwi kufanya hivyo, kwa sababu jambo hilo linaweza likapelekea likaiharibu na kuijeruhi funga yako. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni katika makruhatu siyami, mambo yanayochukiza mtu akiwa amefunga, ni kupandisha maji puani na kusukutua kuyaingiza mpaka ndani kabisa. Jambo hilo ni katika vitu ambavyo ni karaha. Kwa mfungaji anatakiwa anapokuwa amefunga, maji anakuwa anasukutua tu, hayapeleki mpaka kwenye koo, na maji puani anayapandisha tu kidogo, hayapandishi mpaka ndani, kwa sababu hayo ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ametuelekeza hivyo. Thania, jambo la pili ambalo ni katika makuruhatu siyam, anasema alqublatu, kubusu, ima mtu kumbusu mke wake au mke kumbusu mume. Liman tuharriku shahawatahu, kwa yule ambaye kitendo hicho kinaweza kikaamsha hisia zake. Wa kana mimman la ya'manu ala nafsihi, na akawa si mtu mwenye kujiamini na kuyadhibiti matamanio yake. Fayukrahu lisaimi, ni karaha kwa mfungaji, an yuqabbila zawjatahu, Kumbusu mke wake, au amatahu, au kumbusu kijakazi wake, liannaha qad tuaddi ila itharati shahwati allati tajurru ila fasadi sawmi, kwa sababu kitendo hicho kinaweza kikapelekea kuamsha hisia ambazo zinaweza zikapelekea kuharibika kwa funga ya mtu. Bil imnai, kwa mtu kujitoa manii, au jimaa, au hisia zinaweza zikaamka akawa ni mwenye kufanya jimaa, jambo ambalo atakuwa amefanya kosa kubwa na adhabu yake ni kubwa. Fa in amina ala nafsihi, ikiwa mtu atakuwa anajiamini yeye mwenyewe, min fasadi saumihi, anajiamini na kuharibika funga yake, kwamba nikifanya kitendo hiki nikimbusu mke wangu najiamini kwamba sitoweza kuendelea zaidi ya hapo na nitailinda funga yangu, fala ba'sa, hakuna ubaya kufanya hivyo. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yuqabbilu wa huwa saimun, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwabusu wake zake naye akiwa amefunga. Qalat Aisha, Aisha anasema radiyallahu anha, wa kana amlakukum liirbih, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama anayamiliki zaidi matamanio yake kuliko nyinyi. Kwa hiyo hata akifanya hivyo anakuwa hana wasiwasi na hawezi akazidiwa na matamanio yake na akawa ni mwenye kuiharibu funga yake. Ai hajatahu. Wakadhalika alayhi tajannubu kulla ma min sha'nihi isharatu shahawatihi wa taharikuha, na vile vile ni vizuri mtu kujiepusha na kila jambo ambalo linaweza likaamsha hisia yake na matamanio yake, kaidamati nadhari ila zauja, kama vile kumwangalia mke sana, kumwangalia mke kwa muda mrefu, ili linaweza likapelekea ukaamsha hisia ukawa ni mwenye kuharibu funga yako. Au ama, au kumwangalia kijakazi wako, au tafakuri fi sha'ani aljimaa, au fikira zikawa zinapita katika kichwa chako, fikira za kufanya jimaa, ukawa unafikiria jambo hilo sana. Ukiendelea kufanya hivyo unaweza ukapelekea kuiharibu funga yako. Li'annahu qad yuaddi ila al-imna'i, kwa sababu mambo hayo yanaweza yakapelekea kujitoa manii, au aljimaa, au yanaweza yakapelekea ukawa ni mwenye kufanya jimaa. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo ni karaha, yanachukiza wakati mtu amefunga, basi ni kujidhibiti na mambo hayo. Thalitha, tatu, bal'u an-nukhama, kumeza makohozi. Yani mtu anapokuwa labda na makohozi anakohoa, sio mate ya kawaida, makohozi yale. Anapokuwa na kohozi anatakiwa asiwe ni mwenye kumeza hayo makohozi, kwa sababu yanaweza yakapelekea ukaharibu funga yako. Lianna dhalika yasulu ila aljawfi, kwa sababu unapomeza kohozi, makohozi hayo yanafika mpaka ndani. Wayataqawa bihi ila janibil istiqdari wadharari, na vile vile yanapelekea kupata nguvu kwa upande kupata nguvu ya kupeleka uchafu tumboni, lakini pia yanapelekea kupata nguvu au mtu kupata madhara, alladhi yahsulu min hadha alfi'li, madhara ambayo yanapatikana kwa kitendo hicho. Makohozi kwanza ni uchafu, na uchafu hutakiwi kuumeza, unatakiwa uteme. Lakini vile vile uchafu huu wa makohozi ukiumeza unaweza ukaleta madhara, ukasababisha maradhi mbalimbali huko tumboni. Kwa hiyo mtu anatakiwa anapokuwa hata kama hajafunga, anatakiwa kujiepusha na kitendo hicho cha kumeza makohozi. Miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu Yanachukizwa mtu kuyafanya anapokuwa amefunga ni dhauqu taami li ghairi haja, ni mtu kuonja chakula pasina ya haja. Mtu si mpishi, lakini akaingia akaanza kuonja chakula, hebu ngoja nikionje, labda kama ni kitamu, hebu ngoja nikiangalie kimepikwaje. Wewe sio mpishi kwenda kuonja hicho chakula, pamoja na kwamba hutomeza, utaonja tu mdomoni. Jambo hili linachukizwa. Kama hakuna haja ya kuonja chakula, basi usionje. Fa in kana muhtajan ila dhalika, ikiwa mtu anahitajia kuonja chakula, ka an yakuna tabakhan, kama yule mtu kuwa ni mpishi, yahtaju lidhauqi milhihi, anataka kuonja chumvi yake imekaje, wama ashbaha dhalika, na mfano wa chumvi, fala ba'sa ma'a alhadhari, hakuna ubaya, lakini awe anatahadhari min usuli shay'in min dhalika ila halqihi, anatakiwa awe anatahadhari kisije kikafika chochote mpaka kwenye koo lake na akawa ni mwenye kumeza. Lakini kama anaonja tu kwa ulimi, anaruhusiwa kama kuna haja ya kufanya hivyo. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza mlango wa tatu, na hapa tunaingia mlango wa nne. Albabu rabi'u, mlango wa nne, fil qada'i, unahusiana na kulipa masiku aliyofungua mtu katika mwezi wa Ramadhani. Wasiyami almustahabbi, na vile vile utahusiana na funga za suna, yani tutatajiwa funga za suna. Wama yukrahu wa yahrumu min asiyami, na tutatajiwa mambo ambayo ni karaha na ni haramu mtu anapokuwa amefunga. Wafihi masail, na katika mlango huu pia kuna masala mengi. Almas'alatu alula, masala ya kwanza, qada'u siyam, kulipa masiku ya mwezi wa Ramadhani. Idha aftara almuslimu yawman, Muislamu anapofungua siku moja, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, bighairi udhurin, pasina ya udhuru, wajaba alaihi an yatuba ila Allah, ni wajibu kwake yeye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alete toba. Wayastaghfirahu, na amuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, lianna dhalika jurmun adhimun, kwa sababu kufungua katika mwezi wa Ramadhani pasina ruhusa, kufungua katika mwezi wa Ramadhani pasina udhuru ni madhambi makubwa. Wa munkarun kabirun, na ni munkari mkubwa. Wayajibu alaihi ma'a taubati, na ni wajibu kwake yeye pamoja na toba atakayetubia, wal istighfari, pamoja na kuleta na kuomba msamaha, ni wajibu juu yake alqadau, ni wajibu juu yake kulipa masiku ambayo ameyafungua, ni wajibu juu yake kulipa biqadri ma aftara, kwa kiasi cha yale masiku aliyofungua, baada Ramadhana, baada ya Ramadhani. Wa wujubu alqadai, na wajibu wa kulipa huna hapa, ala alfauri, anatakiwa alipe haraka sana, ala sahihi, katika kauli ambayo ni sahihi, min aqwali ahli alilmi, katika kauli za watu wenye elimu. Kwa hiyo kuna watu ambao hawakufunga mwezi wa Ramadhani pasina ya udhuru, amefungua katika mwezi wa Ramadhani na hakuwa na dharura ya yeye kufungua, hakufunga Ramadhani. Huyo tunamuhusia mche Allah subhanahu wa ta'ala na afanye toba, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna watu ambao hawafungi mwezi wa Ramadhani, ni Muislamu lakini anauogopa kuufunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya tamaa tu ya kula, kwamba nifunge kweli niache kula, jamani nitaweza? Kwa kuna watu ambao hawajafunga mwezi wa Ramadhani, ima ni Ramadhani nzima Au ni baadhi ya masiku katika mwezi wa Ramadhani. Huyo mtu akifungua pasina ya dharura ya kisheria anatakiwa afanye toba ya kweli, atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na amuombe msamaha juu, amuombe Allah msamaha juu ya kosa hilo na ayalipe masiku hayo, na kama hajafunga Ramadhani nzima ailipe Ramadhani nzima haraka. Li'annahu ghairu murakhas lahu fil fitri, kwa sababu yeye hakuwa ni mwenye kuruhusiwa kufungua katika mwezi wa Ramadhani, hakuwa na dharura. Wal aslu an yuaddiyahu fi waqtihi, na asli ilikuwa ni kuyafunga masiku ya Ramadhani katika Ramadhani yake. Hii ndo ilikuwa ni asli, na hakuwa na dharura na hakuwa na udhuru na hakuwa ana kitu kinachomzuia kufunga. Kwa hiyo anatakiwa alipe masiku hayo haraka sana. Amma idha aftara bi'udhrin kahaidhin au nifasin au maradhin au safarin, ama ikiwa mtu atafungua kwa udhuru kama vile mwanamke kuingia katika ada yake ya mwezi, au mwanamke kujifungua, au mtu kuwa na maradhi, au mtu kuwa safarini, au ghairi dhalika, au jambo lingine min al-a'dhari al-mubihati lilfitri, miongoni mwa nyudhuru ambazo zinafaa mtu kufungua, ni halali mtu kufungua. Fa innahu yajibu alayhi alqada'u, hakika ni wajibu kwake yeye kuyalipa masiku ambayo aliyafungua. Ghaira annahu la yajibu ala alfauri, isipokuwa yeye kwa kuwa alikuwa na dharura si wajibu kwake yeye kuyafunga masiku hayo haraka. Bal ala tarahi ila Ramadhan al-akhar, bal atafunga hata kwa kuchelewa, almuhimu afunge kabla ya kuingia Ramadhani nyingine. Lakin yundabu lahu, lakini ni suna kwake yeye wa yustahabu at-ta'jilu bilqada'i, ni suna kwake yeye kuyalipa masiku hayo haraka. Lianna fihi isra'an fi ibra'i dhimma, kwa sababu kufanya hivyo ni kufanya haraka kuondoa dhima, ni kufanya haraka kuondoa deni. Waliannahu ahwatu lilabdi, na kwa sababu kufanya hivyo ni mtu kuchukua tahadhari. Unachukua tahadhari. Faqad yatra lahu ma yamna'uhu min as-sawmi, kwa sababu wewe ni mwanadamu, huwezi kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikakutokea baadaye kikakuzuia na funga, kama radhi, kama vile maradhi wanahawihi na mfano wake, au hata kifo pia kipo. Utakufa unakwenda na deni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unadaiwa funga. Kwa hiyo ni vizuri mtu hata kama alifungua kwa dharura, ni suna kuyalipa masiku aliyoyafungua, kuyafunga haraka, kwa sababu yeye ni mwanadamu, anaweza akapatwa na kifo, anaweza akapatwa na maradhi kisha akashindwa kuyalipa masiku hayo. Fa in akharahu hatta Ramadhana athani, ikiwa atachelewesha kufunga mpaka ikaingia Ramadhani ya pili, wa kana lahu udhurun fi ta'khirihi, na alikuwa na udhuru katika kuchelewesha kwake, kaan istamarra udhuruhu, kama vile kuendelea udhuru wake, fa alayhi alqada'u ba'da Ramadhana athani, ni juu yake kuyalipa masiku ambayo alikuwa ameyafungua baada ya Ramadhani ya pili, atalipa kwa sababu hilo ni deni. Ama in akharahu ila Ramadhana thani, ama ikiwa atachelewesha kulipa mpaka kwenye Ramadhani ya pili, bighairi udhurin, pasina ya udhuru, fa alayhi ma'al qada'i, ni juu yake pamoja na kuyalipa masiku ambayo aliyafungua, ni juu yake it'amu sittina, it'amu miskin an kulli yawmin, ni juu yake kulisha maskini katika kila siku. Mtu ambaye ameakhirisha Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine ikaingia, ni juu yake kuja kuyalipa masiku hayo, lakini pia na faini ya kulisha kila siku maskini. Wala yushtaratu fil qada'i tatabu', Na wala si sheria na wala si sharti katika kulipa kwa kuyafuatanisha masiku hayo, kwamba ukianza kulipa usifungue katikati. Hapana, bal yasihu mutatabi'an, bal inafaa na inasihi kufunga masiku hayo kwa kufuatanisha, wa mutafarriqan, na inafaa vile vile kuyafunga tofauti tofauti. Unafunga siku moja unapumzika siku mbili, unafunga siku moja unapumzika siku mbili, inafaa. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah iposema, faman kana minkum maridan, atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safarin, au akawa safarini, fa'iddatun min ayamin ukhari, atakamilisha hesabu katika masiku mengine. Falam yashtaritu subhanahu wa ta'ala, Allah hakuweka masharti fi hadhihi alayati, katika aya hii hakuweka sharti atatabu, hakuweka sharti la kufuatanisha na kuyafunga masiku hayo mfululizo. Walau kana shartan labayanahu subhanahu wa ta'ala, kama ingekuwa ni sharti Allah subhanahu wa ta'ala angebainisha katika aya hii. Kwa ndugu zangu katika imani, yeyote ambaye anadaiwa masiku ya Ramadhani anatakiwa kuyalipa masiku hayo kwa haraka, kwani hajui siku za kuishi kwake katika dunia hii, lakini vile vile hajui ni lini Allah anaweza akampa maradhi kisha akashindwa kuyafunga masiku hayo. Ni vizuri mtu kuyafunga masiku hayo ambayo ulikuwa unadaiwa, kwa sababu hilo ni deni la Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapo itakuwa ndio mwisho wa darasa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.